Kwa nini haukumposti kipindi kile ambacho labda alikuwa anatoka na Rayvanny na ukamposti sasa hivi?
Kila kitu kina wakati wake. Yaani huwezi kuniforce mimi nifanye kitu nje ya muda ambao mimi nahitaji kufanya, kwa sababu ile Instagram ni page yangu na mimi ndo nahitaji kufanya kitu kwenye page ile, sio mtu mwingine yoyote. Yes.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Mambo ni AJJJ. Mimi naitwa Nicky Tozi na leo ni siku nyingine tena tumekutana, tunapata nafasi ya kupiga mastori ya mjini. Najua utakuwa unajiuliza leo niko nani? Okay, bana, leo nimepata nafasi ya kukutana na one of the best singer kutoka kwenye record label kubwa hapa Tanzania, Konde Music Worldwide. Huyu si mwingine ni mtoto wa kwanza kabisa kusajiliwa, ni Ibraah. Tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki wake na kile ambacho kimekuwa kikiongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Ladies and gentlemen, karibu Ibraah, mambo vipi?
Fresh na kwaje bro?
Zuka mwingi.
Nashukuru Mungu bro.
Okay, competition ya muziki unaionaje sasa hivi mzee wangu?
Mimi naona hamna competition, kila mtu anafanya kwa upande wake, maisha yanaendelea. Yes. Yeah.
Kuna competition, kila mtu anafanya kwa vile ambavyo
Wake kile ambacho Mwenyezi Mungu amembariki ndo anachokifanya. Ukisema kuna competition, sasa mimi na competition na nani?
okay, ni sawa kwako kwa watu ambao wanakucompete na watu fulani wasanii hapa Tanzania.
Huo ni mtazamo wa mtu, huwezi kumkataza mtu na inategemea pia. Yes.
By the way, hongera kwanza, naona ngoma yako imefikisha views milioni 1 ndani ya masaa 15.
Shukrani sana bro.
Hatujanunua views kwa sababu ni story kubwa sana hii.
Mimi sijajua kama kuna ununuaji wa views. Hivi views unanunuaje yani? Hivi subiri kwa niongee na mashabiki wanielewe vizuri na wasikilize point yangu, kama siko sahihi ndo utaniambia labda mimi kweli nimenunua views. Kwenye akaunti yangu ya Instagram mimi na watu wangapi?
Milioni.
Milioni. Kwa hiyo hata milioni ile ningepata kwa lisali moja ni haki yangu, kwa sababu wale ni shabiki zangu tayari wapo. Kwa sababu kuna tatizo gani? Tena masaa 10, mbona nimechelewa masaa 15? Mengi sana hayo. Yajayo yanafurahisha.
Unadhani kwa nini Konde Music au wasanii wa Konde Gang mnashutumiwa sana kwenye swala la kununua views?
Mimi sijajua na sidhani. Inawezekana tu kuna mtu labda ana chuki zake binafsi ndo kaanzisha hivyo vitu, lakini sijajua, yani sijajua ni kwa nini. Na it makes sense kusema eti nimenunua viewers wakati followers wangu tu hawafikii hao viewers. Yani wamezidi hao viewers ambao mnasema nimenunua. So hivi kweli ina make sense kweli? Haingii akilini. Kwa hiyo ni shabiki zangu, msiwafanye shabiki zangu wanifikirie tofauti wakati wao ndo wamenifanya nimefika hapa na wao ndo wanasupport muziki. Yes. Yeah.
Okay, mara baada tu ya kutoa video yako nilikuwa na mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa watu na vile vile nilikuwa na comment za watu, lakini pia niliona comment ya Baba Levo kwenye Instagram page ya Udaku fulani hivi akiponda video yako na alimponda pia yule modo akisema kuwa ana kichwa kikubwa na vitu kama hivyo, vingine alisema kuwa ni modo wa free. How do you feel kuna msanii mwenzako anakuongelea labda negative?
Bro, siku zote haya ni maisha na huwezi kufunga kinywa cha mtu eti usiongee. So, yeye mwache aongee anavyojisikia kuongea. Ila atambue tu kwamba yule modo ambaye anamsema hivyo anajisikia vibaya alipo, na yeye anatafuta riziki kupitia kazi yake ambayo anaamini hii ni kazi yangu. Yes. Yeah.
Huwa umfikiri labda Baba Levo kwa upande mwingine, labda kwa kile ambacho anakifanya labda kuwa kinakukwaza na nini?
Jamani. Hapana, siwezi, yani siwezi. Yani siwezi. Siwezi kabisa. Yes.
Okay, baada ya Jipinde labda tutegemee remix au kuna album baada ya hii?
Album of course, album ipo. Album mpaka leo iko tayari, yani ishaisha muda. So tumewapa kidogo kama kionjo watu wa enjoy kidogo kwa sababu wamekaa muda mrefu. Unajua album kidogo ina mikakati mingi. So itakapokuwa tayari album na imani wataenjoy zaidi, kwa sababu yani hii haifikii hata theluthi ya albamu, yani hata kichembe chembe hakisogei. Yeah.
Okay. Tulitegemea labda ije collab kabla ya Jipinde, labda au Jipinde ingekuwa na collab na msanii kutoka nje labda. Kwa nini Ibraah ameamua kufanya peke yake hii?
Of course mi naamini kupitia mimi nataka kwanza Watanzania wajue kwamba Ibraah ana kitu gani kichwani, ana kitu gani ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu washamjua Ibraah. Ibraah ametoa EP, ametoa hiki, amefanya hiki, lakini anahitaji kuapprove zaidi na zaidi. Yes, kwa sababu kilichopo ndani yangu mimi mtu mwingine aloko nje hawezi kukiona mpaka nimuonyeshe. Yes.
Ibraah anaimba sana mapenzi, ni kwamba ameshakaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, anayajua sana.
Hapana. Sio watoto wadogo bana, mapenzi hayo, mapenzi tunazungumzia tu kwa sababu tunaona kaka zetu yanawakuta. Yes.
Ibraah ukachora hadi tattoo mzee wangu.
Tatu naziona.
Naziona sababu sio moja, ni nyingi. Yes.
Okay, tuliona mtu maarufu ambaye amekuchora tattoo ni Nana. Mpo kwenye mahusiano?
Hapana, Nana ni rafiki yangu tu. Yes.
Ile tattoo aliyokuchora ilikuwa na maana gani kwako?
Kwa upande wangu mimi nimeona ni upendo tu, lakini sijajua kwa upande wake yeye, na yeye aliniambia nimechora kama rafiki yangu. Yes. Kama hamna shida.
Tumeona teaser ambayo Harmonize alipost kwenye Instagram account yake ya nyimbo yake mpya Teacher. Nikaona majina yamekuwa mengi zaidi, lakini hivi karibuni jana nadhani Rayvanny alimtoa Harmonize kwenye trending pale ya kaka namba 1, alafu akajiita yeye lecture. Harmonize na Rayvanny kujiita lecture ni sawa, ni sawa, unaonaje hiyo?
Da. Asubiri tu niwaachie watu bana, kwa sababu bro, sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua hivi vitu tunavyovifanya, hatima hivi vitu vyote ni yule ambaye yuko mtaani ambaye anatazama sasa hivi. Kwa hiyo yani haijalishi wewe umejiweka wapi, lakini aliyoko mtaani ndo anajua kwamba huyu ana power hii, huyu ana power hii, huyu hapa afikii, huyu hapa anafika. So tuachie wao. Yes.
Anyways, nilionaga comment ikisema, niliona mtu alicomment kwenye Instagram account yako sababu nakufuatilia pia. Alisema kuwa alikuuliza actually, nadhani sijui kama uliona ulikaushia, aliuliza Ibraah bado una kinyongo na Rayvanny labda kwa kile ambacho kilitokea nyuma?
Of course mimi sina kinyongo na Rayvanny na sina kinyongo na msanii yoyote Tanzania. Kwa sababu vile vilivyotokea vilitokea, na katika maisha ya binadamu kunakuwa na changamoto, lakini lazima mkumbushane, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema kumbushaneni. Kwa nini sisi tukae kimya? Tunakumbushana tu. Ni vitu vya kawaida, yes.
Nadhani swali hili liliulizwa kwa sababu ya kile ambacho ulikiposti pia kwenye Insta story yako, ulimposti alikuwa mpenzi wake Rayvanny Fahyma, na ukaposti pale ukaandika Mama J alafu kaweka emoji kama kuficha sura. Nini kilikufanya ukaposti vile?
Nilimposti kwa sababu ni Mama J. Yes.
Na kwa nini haukumposti kipindi kile ambacho labda alikuwa anatoka na Rayvanny na ukamposti sasa hivi?
Kila kitu kina wakati wake. Yaani huwezi kuniforce mimi nifanye kitu nje ya muda ambao mimi nahitaji kufanya, kwa sababu ile Instagram ni page yangu na mimi ndo nahitaji kufanya kitu kwenye page ile, sio mtu mwingine yoyote. Yes.
Niliona pia DJ7 ambaye ni official DJ wa Harmonize alikuja alicomment kwenye picha yako nadhani kwenye Instagram akakuita Baba J. Hii ilikuwa inahusiana na Mama J ambaye ni Mama Jaden wa Rayvanny.
Hapana, hapana. Hivyo ni vitu ambavyo watu wana connect. Ni kama ingekuwa ni hivyo basi ungeona nimeandika kabisa mimi mwenyewe, lakini mimi nilivyoposti ni tofauti na watu ambao wameconnect. Unajua bwana, mashabiki ndo watu wetu, ndo watu ambao yes. Kwa hiyo huwezi kuwazuia kusema wanachojisikia kusema. Waache waseme wanachosema, waache waongee wanachoongea. End of the day inabaki kuwa Ibraah ni Ibraah, mtu mwingine ni mtu mwingine, na maisha yaendelee. Yeah.
Kabla sijamalizana na hili, mara tu baada ya Fahyma aliposti ujumbe mrefu sana kwenye Instagram account yake akikataza wale ambao wanamposti sasa hivi labda kwa ajili ya kiki na vitu kama hivyo, though hakumention mtu, na wengi wakasema kuwa ile ulikuwa ni ujumbe kwako labda kwa sababu umeonekana ukimposti, na watu wengine wakisema kuwa upo kwenye mahusiano naye, lakini baada ya pale pia hakuwa ukimposti tena. Ni kwa sababu ile ujumbe wake au ile ilikuwaje?
Fahyma, niko kwenye mahusiano naye Fahyma.
Ni maneno ya watu ambao walikuwa wakiongelewa nadhani pia.
Sasa hayo ni maneno ya watu, na hata hayo makatazo kama ingekuwa ananilenga mimi basi angenilenga kabisa, angenitagi kwa sababu akaunti yangu anaijua, picha zangu anazijua, kila kitu changu anakijua. Hajanilenga mimi, amewaambia watu wengine. Yes.
Okay, una ushikaji labda na Fahyma nyuma au sasa hivi?
Naye na sijawahi kuwa na ushikaji naye. Yes.
Zile posti labda ambazo ulikuwa unamposti ni kwa ajili ya kumpooza na nini kwa sababu ameachwa na vitu kama hivi?
Bro, tushaongelea sana kumpost huyo mtu, tuongelee kazi imetoka jipinde. Hey.
Milioni 1 unaivimbia sana mzee wangu.
Lazima, kwa sababu ni ukubwa. Ibraah sasa hivi sio Ibraah ni nimekubali, sio Ibraah nitachelewa. So Ibraah ni huyu hapa huyu. Ni huyu hapa huyu Ibraah mnayemuona. Yes.
Hii inakupa picha gani wewe kupata viewers wengi ndani ya muda mchache ukiwa kama msanii ambaye umetambulishwa hauna miaka mingi sana kwenye game?
Kikubwa tu mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijawashukuru mashabiki zangu, kwa sababu ndio watu ambao wamefanya mpaka leo nimefika hapa. So na appreciate, nakubali kitu ambacho wanakifanya. Naelewa yani kwamba wao ndo watu, bila wao hakuna Ibraah, bila wao hakuna mziki wa Ibraah. Yes. Yes.
By the way, nimekuwa nikiona zile captions za Mwijaku labda huwa zikushtuagi wewe pia?
DC bana, achana DC. DC kakaangu bana. Mwache kaka yetu afanye kazi zake.
Niliona
Anapenda muziki, anapenda muziki.
Niliona ana compare nyimbo yako hii ya sasa hivi ya Jipinde na hiyo ya Diamond. Hii kwako ikoje? Uliona kwanza na ulichukuliaje?
Sijaiona. Yes.
Na ukiona ana compare na mtu kama huyo kwako ikoje?
Unajua bwana, katika maisha kama nilivyokuambia tu, usimzuie mtu kuwaza kitu ambacho yeye anakiwaza. Huo ni mtazamo wake. Mwache awaze yeye anavyowaza na mimi nawaza kitu kingine. Kwa sababu wewe binadamu wote tungekuwa tunawaza kitu kimoja kweli dunia inafikiri ingekuwaje sasa? Kwa kila mtu mwache awaze anachokiwaza. Yeah.
Plani za Ibraah baada ya Jipinde zikoje?
Inategemea, tunaweza kuachia jiwe lingine hata karibuni, lakini albamu ndo kitu ambacho kinafuata. Na niwaambie tu mashabiki zangu kwamba tuko vizuri. Yes.
Albamu itafuata baada ya mwaka huu au mwaka ujao?
Albamu mwaka huu tu, miezi ya karibuni karibuni, mwaka ujao tena huko mbali kote huko bro. Karibuni karibuni tu. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai. Yes. Yeah.
Hivi nyimbo kwa mara ya kwanza kabisa mkisha rekodi, mkishafanyia kila kitu, mtu gani wa kwanza ambaye unampelekea isikilize ili atoe ile confirmation kwa okay sawa iende?
Mimi of course naporekodigi sometimes, sababu mimi ni mtu ambaye naweza nikakata hata wiki hata sijakanyaga hata nyumbani, niko tu studio na rekodi. Kwa watu wote waga wananikutaga hapo na rekodi, mwingine anakuta nyimbo hii, mwingine anakuta hii, wanasikiliza. Of course mtu wa mwisho waga anakuaga sio kakaangu Harmonize Konde Boy kama Konde Boy, na kwa sababu Konde Boy ashafanyaga sana vitu vingi yani kwenye muziki. So ni mtu ambaye ukimpelekea kitu kikiwa kiko sahihi zaidi anakuambia hapo ni noma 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 sana. Ukiharibu atakwambia mdogo wangu hapo umefeli hapo. Yes, yeah.
Umefeli, inaahirishwa kutolewa ndio nyingine au ni vipi?
Inategemea kwa sababu unajua Harmonize ni msanii kama nilivyo mimi msanii, lakini yeye ni mkubwa kuliko mimi. Na ukiachana na Harmonize pia kuna management, kuna watu wa pembeni ambao wanasikiliza mziki. Kwa sababu mziki bro ulivyo, unaweza ukaamka leo ukasikiliza mziki ukaona ni mbaya, ukaamka kesho ukasikiliza ukaona bana noma. Yes, kwa hivyo inategemea tu na situation ikoje. Yes. Yeah.
Anyways, story ni nyingi sana, hata tukianza kuongea hapa tutamaliza na vitu kama hivyo. Nikupe nafasi labda ya kuongea na Watanzania ambao wanasupport kile ambacho unakifanya, wanasupport muziki wako tokea siku ya kwanza wanatambulishwa Konde Gang.
Kikubwa niongee na wewe shabiki yangu ambao unanisikiliza, ambaye unanitazama sasa hivi. So amini kwamba bila wewe hakuna Ibraah, bila wewe hakuna mziki wa Ibraah kabisa, kwa sababu nisingefika hapa bila wewe ambaye unanitazama. So kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na nimuombe Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu, na goma letu jipya limetoka Jipinde, tuendelee kujipinda, tutanyooka mpaka lini bana, tujipinde tuondoke mjini. Yes. Yeah.
Nilitegemea labda nyimbo ambayo itafuata Ibraah itakuwa ni kwenye muundo wa mapiano na nini.
Sa mi siwezi, mi bro, mi ni msanii ambaye sijui nikwambieje, lakini mimi kuhusiana na hayo mambo yao sijui ya nini nini, yani mimi sipogo kabisa huko yani. Mimi ni mtu ambaye na follow kitu ambacho naamini kwamba hiki ndo cha kwangu, hiki ndo kitu ambacho kinaweza kikaniongezea kitu, hiki ndo kitu ambacho kitanifanya mimi nionekane wa tofauti. Yes, yeah.
Niambia hawa ambao wana copy style ile ya mapiano labda sio.
Inategemea. Mimi huko sitaki hiyo vita. Hiyo vita sitaki.
Anyways, mimi nikushukuru hapa kwa time yako mzee wangu Ibraah, thanks sana mzee wangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.